Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanatarajia hii leo kufanya ukaguzi wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Umoja wa Mataifa wainyoshea kidole China kuhusu kuzuiliwa kwa watu wa jamii ya Uiguru huko Xinjiang. Na mapigano yameenea Ethiopia huku Tigray ikilengwa katika shambulio la anga. Habari kamili. Kiev. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanatarajiwa mapema hii leo kukitembelea kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kilichoko katika eneo linalodhibitiwa na Urusi nchini Ukraini. Mashambulizi ya hivi karibuni karibu na kinu hicho yamechochea wasiwasi mkubwa ulimwenguni juu ya madhara yanayoweza kujitokeza. Urusi na Ukraini zimekuwa zikitumbiana lawama juu ya mashambulizi hayo. Naye mkuu wa jeshi la Ujerumani Bundeswehr Jenerali Eberhard Zorn katika mahojiano na shirika la habari la Reuters amezionya nchi za magharibi kutodharau nguvu za kijeshi za Moscow, akisema Urusi ina uwezo wa kuanzisha vita dhidi ya Ulaya. Wakati huo huo, kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imesema kuwa haitoweza kusafirisha gesi kwa Ujerumani kuanzia Agosti 31 hadi Septemba 3 kutokana na ukarabati kwenye bomba la Nord Stream 1. Geneva. Ripoti mpya iliyotolewa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa ukamatwaji wa kiholela na wa kibaguzi dhidi ya watu wa jamii ya Uighur na Waislamu wengine katika mkoa wa Xinjiang nchini China unaweza kuwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ripoti hiyo imewasilishwa na mkuu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet dakika chache kabla ya kumaliza muhula wake. Ripoti hiyo ndefu imeongeza kuwa kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu katika mkoa wa Xinjiang unaofanywa na serikali ya China katika muktadha wa kukabiliana na ugaidi na itikadi kali. Katika mapendekezo yake, Bachelet ameitaka serikali ya China kuchukua hatua za haraka kuwaachilia huru watu wote waliozuiliwa katika vituo vya mafunzo na magereza. Addis Ababa. Mapigano ya kaskazini mwa Ethiopia baina ya majeshi ya serikali na waasi wa Tigray yamezuka katika eneo jipya la mapambano huku mkoa wa Tigray ukilengwa katika shambulio jingine la angani. Mzozo huo ulianza kufukuta upya wiki iliyopita baada ya miezi 5 ya usitishaji mapigano na hivyo kuondoa matumaini ya ufumbuzi wa amani wa mzozo huo uliodumu karibu miaka 2. Mapigano ya hivi karibuni yamekithiri katika eneo la kuzunguka mpaka wa kusini mashariki mwa Tigray huku waasi wakizidi kusogea katika maeneo jirani ya mikoa ya Amhara na Afar na kusababisha wakazi kukimbia. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed jana ilikituhumu chama cha ukombozi watu wa Tigray TPLF kwa kuanzisha uvamizi kuelekea maeneo ya Wag, Wolkait na maeneo ya mpaka na Sudan. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amewahimiza Wairaki kuunga mkono mazungumzo ya kitaifa ili kuutafutia ufumbuzi mkwamo wa kisiasa uliodumu kwa miezi kadhaa ambao umegeuka kuwa vurugu. Biden aliyasema hayo wakati alipompigia simu waziri mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi. Taarifa iliyotolewa na ikulu ya Marekani, White House, imesema kuwa viongozi hao wawili wamesifu kurejea kwa hali ya utulivu mitaani na kuwahimiza viongozi wote wa Iraki kushiriki mazungumzo ya kitaifa ya kutafuta mwafaka wa pamoja kulingana na katiba na sheria za Iraq. Iraq ambayo imetawaliwa na siasa za kidini tangu Marekani ilipompindua Saddam Hussein imeshindwa kuunda serikali tangu uchaguzi wa mwezi Oktoba, huku kukiwa na mvutano kati ya ulamaa wa madhehebu ya Kishia aliye na ushawishi mkubwa Muqtada al-Sadr na makundi yanayoiunga mkono Iran. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. Prague. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameelezea matumaini kuwa mazungumzo ya kuokoa mkataba wa nyuklia na Iran huenda yakakamilika hivi karibuni.
Borrell ametoa kauli hiyo mjini Prague nchini Jamhuri ya Czech mara baada ya kukamilika kwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya. Mwanadiplomasia huyo amesema ni wazi kwamba kuna msingi wa pamoja na makubaliano yanayozingatia mashaka ya kila upande. Kumekuwa na juhudi za kufufua mkataba huo wa mwaka 2015 ambao ulilenga kulegeza vikwazo dhidi ya Iran kwa masharti ya kupunguza shughuli zake za nyuklia. Teheran inasisitiza kwamba shughuli zake za utafiti wa nishati hiyo ni kwa ajili ya matumizi pekee ya kiraia. Mnamo Agosti 8, Umoja wa Ulaya uliwasilisha kile ulichokitaja kama rasimu ya mwisho ya kufufua mkataba huo wa kihistoria. Frankfurt. Marubani katika shirika la ndege la Ujerumani la Lufthansa watafanya mgomo wa siku nzima hapo kesho Ijumaa. Mgomo huo utaathiri ndege zote za abiria na mizigo za shirika hilo kutoka Ujerumani. Tangazo hilo limetolewa kufuatia mazungumzo ya kina na kampuni pamoja na ombi la kamati ya pamoja ya majadiliano. Mazungumzo juu ya makubaliano mapya ya mishahara yameshindwa kuzaa matunda licha ya duru kadhaa za majadiliano. Chama cha wafanyakazi wa marubani kinataka nyongeza ya asilimia 5.5 ya mshahara kwa mwaka huu na nyongeza ya moja kwa moja kwa ajili ya mfumuko wa bei kuanzia mwakani. Pia kumekuwa na mivutano ya chini kwa chini kuhusu mkakati wa siku za usoni wa kampuni hiyo ya Lufthansa. Na hatimaye ni Bali. Wajumbe katika mkutano wa mazingira kutoka kundi la nchi 20 zinazoongoza kiuchumi duniani G20 wameshindwa kuafikiana juu ya taarifa ya pamoja kutokana na tofauti ya lugha iliyotumiwa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na vita vya Ukraine. Indonesia iliyokuwa mwenyeji wa mkutano huo imeonya kwamba nchi zinazoongoza kiuchumi ulimwenguni zinapaswa kushikamana katika kukabiliana na sayari yenye joto kali au kutumbukia katika eneo lisilojulikana. Mkutano huo wa siku moja umemalizika katikati mwa janga kubwa lililoikumba Pakistani baada ya watu zaidi ya 1,000 kupoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa na ukame uliochangiwa na wimbi la joto kali lililoenea katika nusu ya China. Baadhi ya nchi ikiwemo China zimepinga lugha iliyotumiwa katika mkataba wa mazingira wa Glasgow juu ya kulidhibiti ongezeko la joto duniani chini ya nyuzi joto 1.5 za kipimo cha Celsius. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.